Pale kazini akapata tumehama. Na kumbe alipokuja kutuangalia pale tulikuwa aliambiwa tumehama. Sasa alitaka tuende na yeye nyumbani, lakini ilikuwa masaa ya asubuhi, kwa hivyo tungeenda. Nikamwambia nami hapa tu niseme ukweli, nilikuwa na mimi nimekasirika kwa sababu niliona kwa nini alikubali kubebwa, kwa nini alikubali kubebwa kwa nyumba aniache na mimi ni mgonjwa bado. Nikaona angekataa waambie leo dini nitakaa na mke wangu, lakini nafikiri hata yeye hakuwa na chaguo, hakukuwa angebishana, msinibebe, wacheni niwache mke. Lakini alipoenda nyumbani aliona walimkosea. Hata nasikia akiwa huko alikaa mpaka kama amepitwa na wazimu, akaanza kuwapiga na muti. Sasa alipokuja akaniambia twende, mimi hatukuenda. Nilimwambia we enda tu, ukikuja second round nitakupeleka nyumbani. Alipotoka hapo akaipitia kwa sister yake, akamwambia nimemkataza kwenda kwa nyumba. Akaenda kwa watu kama watatu wao, akiwaambia mamasi ameninyima kwenda kwake, sijui kwa nini hataki niende kwake. Sasa kwa hivyo hakukuja, sikumpeleka. Na akarudi, alikuwa amekuja pahali kwa mtu wa kwao nyumbani huko, ndiye alikuja akalala, ndio arudi kukuja hospitali. Sasa ndiye akapita pale shule akaona watoto wao, akawapatia 50 shilling, akawaambia enda uende mnunue ka soda saa 7 mkule. Sasa ndiye akaambia mtoto wangu huyu mdogo Masi ati mimi naenda kuchukua dawa na nitarudi. Nikirudi utanionyesha nyumbani. Sasa ile alipita kwangu, alipita akienda kwa dawa. Sasa akapita kwa mtoto, akamwambia ni tanipeleka nyumbani. Watoto wakamngoja, hakukuja. Ukafika jioni watoto wakakuja kwa nyumba, wakaambia mami, nilipokuja kutoka kazi wakaniambia mami, tulikuwa na dadi na akasema tumngoje tumuonyeshe nyumba, lakini hakukuja. Hakukuja. Akamwambia anakoji, akaniambia haya alitaka kuchukua, alienda kuchukua dawa. Nikamwambia yani alipitia kazini na akasema atarudi nyumbani atakuja tena nimlete. Kumbe mimi nasema Mungu ana mipango mizuri, kwa sababu siku hiyo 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 hakurudi nyumbani, alirudi kule alilala. Na kule alilala kulikuwa na mtoto wa ndugu yake, nephew wake. Na huyo mzee alikuwa amempa pahali pa kupumzika akikuja. Wakati alifika alikosa tulihamia wapi. Usiku huo akasema anaumwa na kifua sana, akaanza kushindwa kupumua. Kule kushindwa kupumua alilala na shida. Asubuhi wakamchukua, akasema msinipeleke Kenyatta, nipelekeni Kilimambogo niende hospitali. Wakamchukua bolea taxi, wakampeleka kiwanja hapa Machakos, hii country bus. Akachukua Nissan, wakamuingiza kwa Nissan afike Kilimambogo aende hospitali. Kuingia kwa gari kuta ndugu yake, a step brother, alikuwa amelala Nairobi na anaenda asubuhi mapema aende nyumbani. Akamwambia hii kwani brother? Wakakaa naye kwa kiti. Wakifika Kilimambogo akaremewa. Wakaingia Kilimambogo, kufika akaanza kuweka oxygen na kufika saa 4 akaaga. Sasa mimi nipigwa simu kama ameaga Kilimambogo, na wakamchukua wakampeleka Matuu Nursing Home mochari. It was on a Friday. Sasa ndio akaniambia, nikaambiwa fulani aliaga saa 4 na tumempeleka Kilimambogo, nini Matuu Nursing mochari. Nikaambia nitakuja kesho. The following day nikaamka nikachukua mama rafiki yangu. Yule yule mama rafiki yangu aliniambia mambo ya kwenda kupimwa pap smear. Kaambia nipeleke. Tukaenda tukapita mochari. Nikakatazwa, nikaambiwa sitamuona kwa kuwa hana mke, yeye hajaoa. Wale walimuweka kwa mochari alisema sionwe na mtu mwingine, hajaoa. Mimi nikaambia mimi ndio mke wako, akasema pana. Tulikatazwa, tuliambiwa mtu mwingine asimuone. Basi tukaproceed, tukaenda nyumbani kwa nyumba yetu kule nimeolewa. Nikakuta ndio wanatayarisha matanga. Nikawaita, nikaita mama akakataa, nikaita brother Niro, akamwambia nipatie permit nirudi nikiona mzee wangu. Akasema we enda tu utamuona. Nikamwambia nimekatazwa. Saa kutoka hapo, tukiwa hapo, kuna mama alikuwa rafiki yangu sana huko nyumbani na ameokoka, akaja akaniambia, mama si wakati wa kulia, chukua kamba ujifunge, otherwise hautazika mumeo. Amuuliza kwa nini?
Wewe inasemekana ndio umeua Nzomo. Na utazika. Usidie, usijaribu kuja na watoto wako huku. Kaambia kweli nimemuaje? Hiyo ndio story iko. Nikaambia ni saa yenyewe hatukukaribishwa. Tukatoka na ule mama tukarudi. That was on a Saturday. Mimi Monday nikaanza program zangu za matanga. Na ni kweli, ilikuwa ni kweli kwa sababu matanga ilifanywa mara tatu, ya nyumbani, yangu peke yangu na my family, church and my workmates, watu wa kazini. Nao wakafanya yao Nairobi na ya ushago. Na hakuna mahali nilihusishwa. Mimi nilifanya yangu, watu wangu wakanishika mkono. Lakini on Monday, sorry, nirudi nyuma. On Monday nilisema hapana, sitakaa. Nikarudi tena Matuu na mama mwingine jirani. Siku hiyo nilikubaliwa nikamuona. Ndio nikarudi tena. Sasa sikurudi nyumbani, nilikuja Nairobi. Kaanza matanga yangu na watu wangu. Kumbuka sijapona, nimetoka kufanya operation, bado mimi nina kidonda na ninashughulikia matanga sasa. Na huko nyumbani nimekataliwa. Nikajipa moyo kwa sababu sasa mume ni wangu, mwili ni wangu, watoto ni wangu, nifanye nini? Huu mzigo wote, pembe hii ni mimi nabeba. Nikasema nitaibeba. Kwa uwezo wa Mungu, Baba Mungu wangu akanitia nguvu, watu wakanitia nguvu, na ni vizuri kuwa na watu wa Kristo around. Ni vizuri kuwa na watu wa maombi. Kile nawaambia watu wananiona. Kuna wakati pesa ikusaidii. My case kutoka sasa nimeanza kuongea. Hapa hakuna pesa inanisaidia. Hata ungenipatia milioni is not helping me. Huu mzee amekufa na ukimwi, mimi sijijui. Nimepimwa, nimetolewa nyungu ya mtoto, sijui next ni nini ingine inafuatilia. Hata ungenipa milioni ingenifurahisha. Singe, hata si pesa unipe nifurahi. Saa zingine inahitaji mkono wa Bwana. Inahitaji mkono wa Bwana. Inahitaji Mungu mwenyewe aingilie. Hata ukipewa do, sasa hata ungenipa pesa sina haja nayo. Huyu nimekata, mzee wangu ndio amekufa. Najua kile kimuua, mimi sijijui vizuri. Kwenda kujijua nimefanya operation, nimetolewa sehemu yangu ya mwili moja imetupwa. Kwa sababu nililetewa hiyo placenta nikaiona. Nilikuwa nasema sehemu yangu ya mwili imewekwa kaburini. Huku naongea, sijijui next. Lakini nashukuru Bwana. Naongea leo nikiwa mshindi. I'm a more than conquerors. Nilishinda hiyo. Ndio hiyo. Tufike kuzika. Ni kesho yake. On a Thursday tukiwa na matanga. Friday wakaniita, wakaniambia mama, sisi tunakutaka town. Nikaitwa kwa ile mpango yao. Nikabeba watu, nilikuwa naogopa. Kabeba mchungaji, nikabeba my brother, nikabeba watu wa Mungu wakanizunguka. Tukasikiza mkutano yao ni nini. Tukasema kesho tunazikana. Lakini mimi sikuhesabiwa. Hata program ni wao walitengeneza, hata wanakosea date, wanakanzo na karamu. Hawakunihusisha. Lakini tuliposikiza, mimi hakuna mahali niliwekwa, hakuna bibi ya marehemu, hakuna watoto wa marehemu, hakuna gari ya kubeba bibi wa marehemu. Niko hivyo. Lakini nashukuru Mungu, kanisa ni zuri na watu wa Mungu walinishika mkono. On a Thursday, kuna mama rafiki yangu ndio niitwe kesho yake. Mume wake ndiye alikuwa chairman wa mazishi. Akaja akaniambia, Mama Mercy, hebu nikwambie vizuri, jifunge kamba, hautazika Nzomo. Hey, vile tu niambiwa na mama huko nyumbani, jifunge kamba mama, usilie, uzike mume wako. Kaambia asante. Nami Friday nikachukua kijana moja, nikaenda, nikarudi ofisini, nikaenda kwa wakili, nikaandika court order, nikasimamisha mazishi. Nami nikaweka question, hakuna mtu atabeba mwili hiyo. Huo mwili hakuna mtu ataubeba. Nilifanya hivyo Friday, na hiyo Friday ndio jioni tuko na wao kwa kikao, hawakujua. Nikatuma kijana akapeleka barua, nikaattach picha zangu za harusi, marriage certificate, nikaattach my ID, nilikuwa nimechange ID, na nikaandikwa court order.
Ikapelekwa kwa polisi na kwa hospitali na ingine kwa chief. Chief akaachiwa kwa polisi. Kijana akaenda mapema na akarudi jioni. Hata tukiwa na hawa, mimi najua yote nimefunga. Nilipofunga mazishi, kesho ndio tunaondoka. Mimi nina gari zangu, watu wakajitolea, nilikuwa na gari 9 zinanisindikiza, niko na nimechangiwa kila kitu. Saduku imenunuliwa na watu wa kazi, watu wa kazi hawakununua saduku. Nilikuwa nimepewa Nissan kwa sababu kwetu ungefiwa unapewa 30,000 na saduku na unapewa gari na staff. Nikapewa one Nissan full of staffs. Ile girimia ile 30,000 nikakabidhiwa, nikaambiwa kwa vile hawa wameenda kuzikana, wamekunyang'anya mzee, shika hii pesa. Kwa hiyo nikakabidhiwa hiyo. Nikaa nimejisimamia. Kufika pale Matuu nilikuta wako kwa polisi, wamekuja kuchukua mwili 6 am asubuhi saa 12. Wakaambiwa no, mwili haibebwi, mke amefunga. Wakashangaa alifunga lini? Kaona, nikifika nilikuwa naona that time. Kufika hivi nikaona huko kwa polisi wana pick up ya kubeba mwili na wamekatazwa. Kufika pale nikaitwa na one of the receptionist akaniambia, kuja hapa mama, wewe ndio mke wa marehemu? Nikamwambia ni mimi. Uko na ID? Nikamwambia sina. Okay, hawa walikuja kuchukua mume wako lakini tulikataa. Tulipata barua na tumekataa. Na hawa hawana ID. Nikamwambia niwe wanayo, mimi sina. Tukaketi na wale walinipeleka, nilikuwa na bodyguard wangu. Wakakaa hapo wakakuja ndio wakasema si tunataka kuzika our brother. Sikuwaongelesha. Wakaenda wakaulizwa kipande, wakaniuliza mama, si una kipande? Nikamwambia sina. Wakaniuliza tunaweza mtoa bila ID? Nikamwambia hapana. Nyinyi mna ID, mko na permit ya death permit na mna kila kitu. Mimi siko na ID na hatolewi bila ID. Ndio wakasema, wakatoka hapo nje wakakusanya wakaleta ID. Ndio wakasign, nikaenda nikasign. Kumbe hata kama nimesign kuna plan. Mi nimeketi, kumbe kule ndani kwa mochari wameongana waweke mwili kwa saduku na watoroshe mwili na gari. Lakini huyo msichana wa reception akaniita akaniambia, mama, fanya hivi, enda na pande ile ya gate, gari imeingishwa, wakiosha mwili wako wa mzee usikubali wautoe bila permit na bila ID. Mpango mkimaliza maombi hivi, akiwekwa kwa gari atatoroshwa na hautapata hizo document. Na bila hizo document we huna mume. Na ni true, bila ID, bila permit huwezi kupata death certificate. Na iwezi mimi sasa nitakaa kama sikuolewa, hata watoto wangu hawezi process anything, hata mimi. Kumbe mbinu ilikuwa hiyo. Nafikiri walikuwa wanakaa nina haja na shamba zao, sijui mimi sikujua sababu hiyo yote. Mimi nikafanya hivyo sasa, nikawa violent. Sasa hapo sikuenda salama. Nilienda nikaingia ndani, nikagonga mlango, watchman akafungua, gari imepakiwa ndani. Nikagonga mlango wa mochari, nilikuwa naijua. Kaigonga, nikakuta wanamuosha. Walistuka, nikawaambia. Kaniuliza ni nini? Mama Mercy, nikamwambia mimi nataka permit za mtoto mzee wangu. I want those document, ID and permit. Na hakuna mazishi kama sitapewa hiyo, mumrudishe ndani. Nikawa mkali, wakaona kweli sichezi, ndio wakaniambia pumzika hapa tunakuja. Wakamuosha, wakamweka kwa saduku, wakaniambia kuja umuone, nikamuona, nikamwambia funika saduku, wakamweka kwa gari. Huyo mwenye kubeba gari ni kazini yake, alikuwa mwanajeshi. Tulikuwa urafiki, lakini siku ile urafiki ulikuwa umeisha. Alikuwa rafiki yetu sana, sasa alikuwa ameokoka. Nikamwambia, akaniambia tuombe, nikamwambia sana hatuombi. Hatuombi. Sasa kukawa kuna vita, watu wangu wa kazini wametoa vita huko nje, wanasema apewe mwili wake, apewe mume wake. Familia yangu nao huko nje wanashout, apewe mwili wake, apewe mwili wake. Kama hamtampatia hizo document hatutazikana. Sasa kukaa commotion huko nje. Bahati kama nasema Mungu kwa uwezo wa Bwana, watoto wangu walikuwa nyuma na Nissan. Walikuwa na lika yao. Tuwakobolea Nissan moja na lika yao. Kumbe imeharibika. Kabla hii commotion inaendelea pale, hawakuona, walikuta tumemaliza. Hata nashukuru Mungu hawakuona. Pale nilipigana mimi na wazazi wangu, my mother, family, watu wa kazini, wale walinilete marafiki. Hey, wakaona pale siku nzuri. Ndio sasa wakatoa document, wakanipatia. Kunipa ilikuwa baya ya kwamba Nichukue hii document nipitizie mwingine hivi kisiri, isijulikane nani amebeba. Kama angejulikana amebeba, huyo ni mtu wa kuangushwa na anyang'anywe. Kwa hivyo ilikuwa ni kama ni chain, tufanye nikupe nawe upatie huu mwingine, wewe ndio utajua nani anayo. Sasa pale wakanishika mikono, akasema huendi na gari ingine, unaenda na hii ya mzee. Nikamwambia hapana, si mlikuja kumbeba saa 12? Alikuwa na mke gani? Yule mlikuwa anakuja kumletea mbebe naye hapa mbele, mbebesheni yeye. Sasa nao watu wa Nairobi wanishika mkono, Margaret usiende na hawa, Magi usiende na hawa, watakuua. Sasa pale ikawa tena ni mvutano. Sasa ndio mzee mmoja akasema, acha okay, wacha tu mama, ingia tu hii gari. Na nikasema, huyu mama alikuwa amenibeba na gari na mume wake, tuingie. Tukaingia na huyu mama. Tukafika nyumbani. Kufika nyumbani watu walishangaa kwa sababu ilisemekana sitazikana, ni mimi nimebebwa kwa gari hapa mbele na hiyo pick up na mume wangu. Tukashuka, tukaingiza sanduku kwa nyumba, hakuna mtu ananiongelesha. Tukakaa hapo, mother in law aniongereshi. There are two mother in laws. Huyo mwingine tu ndiye alikuwa akini comfort. Tukagoja, tukatoa sanduku nje. Watoto wangu hawajafika. Akaanza kusema, tunangoja hawa watoto na wamekaa, tukubaliwe tuzike Nzomo. Nikamwambia hapana. Nikasimama nikaamuka. Hujawahi kuona mtu amefiwa na ndiye anajitetea na uko na shock kwa moyo wako. Umefiwa lakini umepata ujasiri ingine hujui kule imetoka. Nikamwambia no, Nzomo ana watoto, asizikwe bila watoto wake. Wakangoja. All of a sudden ndio nikaona gari imekuja, watoto wangu wakaja, hata hawakukula kitu. Tukazika mzee wetu, tukapanga kurudi nyumbani. Ndio wananitokezea wananiambia, hawa mama wameolewa hiyo boma, wananiambia usiende, tuna na mazungumzo jioni. Nikaambia hapana, siwezi lala kwa sababu sijui mpango wanayo. Picha ile tumeona kutoka mochari, ile mambo nimesikia kutoka mzee akufe afe, sikuwa na imani na wao. Mamangu akasema no, mimi nikarudi. Sikuchukua hata hadi kachefu kama iko hiyo nyumba. Nikarudi Nairobi, niponye kidoda kwanza. Mimi sikurudi nyumbani. Mzee nimezika na mimi niponye. Sijui niko mgonjwa ama siko mgonjwa, kwanza niponye kidoda. Na nikapona vizuri. Watoto wangu wakaniangalia tu. Na kutoka hapo nikarecover sawa sawa. Sikurudi nyumbani. Ati naongea mambo ya 97. Sikurudi huko Ukambani tena. Moyo wangu ulifujika. Nimefiwa, sijijui. Na nikakaa 98, 99, 98, huyu mtoto kijana akaanza kukohoa. Mtoto wangu anakohoa, napeleka Gertrude, nampeleka wapi? Napimwa. Hey, kifua kikuu, ni TB, ni TB. Siku moja tukalazwa hospitali inaitwa Masaba Hospital. Juu akapimwa. Nikaambiwa mtoto wako ako na ukimwi. Kumbe alipata ukimwi. Kijana alikuwa na 6.5 years, miaka 6 na nusu. Nikasema Mungu wa Israeli tena naye. Niling'ang'ana na mtoto wangu hospitali, ni TB, ni TB. Alikuwa standard 1. By 2000 mwezi wa 7 tarehe 2 akaaga Nairobi West Hospital. Kabla age mama yangu yule alikuwa ananilinda naye akapata road accident. February the same year 2000 akawa na road accident. Nikamzika tu nikiwa mgonjwa, sikuwa nimerecover kabisa. Nilikuwa nimerecover, sorry, nilikuwa nimerecover. Sasa mtoto ndio ameaga. Na kabla age mimi 99 nikapimwa. Kapatikana na mimi niko naye. Na nina TB. Huku mtoto ana TB na mimi nina TB. Nataka kuambia wale mnanitazama na mnasikia, huyu ni mtoto ana TB, tunang'ang'ana hapa. Mimi naenda shindano 120 injection na madawa. Mtoto anaendelea pia na madawa. Sijui nani ataenda mbele ya mwingine. Mami ameaga na huyu ndiye alikuwa kama anakuja ananiombea anatumenta. Amepata road accident ameaga, nimemzika. Sasa nimebaki hivyo. Sina baba. Baba yangu alikuwa amepotea 293.
Akiwa Korogocho, alikuwa anakaa Korogocho, alikuwa na nyumba kubwa sana. Alipotea na miguu mpaka wa leo. Mama ndiye alikuwa kaa baba yangu sasa. Naye mama ameenda, Zomo ameenda, mama ameenda, mtoto amepikana mgonjwa, mimi pia ni mgonjwa. Hura baseke. Ni Mungu tu. Sasa hapa mtoto anakohoa, mimi nakohoa. Lakini mtoto akatangulia. Mwezi wa 7 tarehe 20 tuliachana na 6 months na baba na mama yangu. Nikazika mtoto wangu Lang'ata. Wale family ya mume hawakuja mazishi, walikataa. Waliniforce nipeleke mtoto nyumbani, na kwa sababu hatukuacha tukiwa na ushirikiano mzuri, ushirika wetu kuwa sawa pale, hawakurudi kunijua. Wanasikia mtoto ni mgonjwa, hawakuji. Wananisikia niko ward, hawakuji. Wale wanakuja ni dada zake. Lakini yule brother in law, kwa sababu huyo ndiko kama baba yao, mama babake hayuko, mama ndio yuko, na mama ni mzee, hana sauti. Brother in law second born, huyo ndiye ana sauti katika boma. Huyo hakushughulika. Wanasikia mimi ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa, mtoto akaaga, akamzika Lang'ata. Nikajua now I'm preparing for myself. Niwaambie watazamaji wangu ama mnayenitazama kwa hii mtandao, nilipokuwa nikitembea kwa gari, nilikuwa naangalia sanduku ile smart. Sikuamini, though nilikuwa na imani, sikujua nitatoboa. Kuona watu wawili watatu wameenda, mama ni accident, mume wangu amekufa hivyo, mtoto ameenda, wewe ungefikiria wewe unaishi na hakuna madawa. Hakukuwa dawa za, hakukuwa ARV. Ni Mungu wako. Nashukuru Mungu, wakati huo nimepoteza mtoto, nilikuwa nalala kwa madhabahu. Niliamua 41 days nalala kwa madhabahu. Na kuliwa na mubu, nikiambia Mungu mosquito, naambia God. Nilikuwa nalala kanisa ya Huruma, sidanganyi, hata Bishop Kitonga anaweza sema. Sitaki kutaja majina, lakini anajua hii story kwa sababu hata walio walikuwa wananimentor, wananiombea, hata waliombea mzee. Hii yote ilifanyika nikiwa hiyo kanisa. Remember niliunganishiwa harusi huko. Mimi ni mwenyeji wa ile kanisa tangu ujana. Kwa hivyo wanajua story yangu yote. Hali nimepitia wanazijua. Nikaamua either nikufie madhabahuni. Nikaa pale nikaambia Mungu, nataka kujua unalipanga mtu mwaminifu aje. Mtoto ameenda, mzee ameenda, mami ameenda, ni mimi. Mimi siendi. Kasema I'm not going. I will not die. Na nilikiri mpaka wa leo. Watazamaji, kuna imani ingine unasikiaga si kama imani. So you are between death and life. Sasa katika hali kuomba, Mungu wetu akanisaidia. Sikufa. Na sasa imani ninayo mimi sifi, lakini nagojeka. Kutoka Rimunia nimezika mtoto, ikawa siku hiyo nimehamia kanisa ya Bishop Margaret kwa sababu ya stigma. Pale Redeemed watu wamejua mume amekufa, una mama, mtoto ameenda, hawakusalimii. You are alone in the church. Kanisani ukienda watu wanakuangalia kaa picha, wanakuogopa. Hata unaona ukikaa kitu mtu anasonga songa. Kumbuka ni wakati walikuwa wanafikiria ukisalimia mtu unamuambukisha ukimwi. Hawakuwa na knowledge like today. Ukimkaribia anaona kama unamuambukisha kama hii corona sasa ni ya mdomo. Na unajua ile hauambukizi hivi hivi, hawajui. Nilikuwa naona wamama wakiniona naingia kwa geti, hata kama wanasalimiana wote wanaenda. Nikajisikia niko pweke. Kuna siku moja tuliitwa mkutano ya kama ya couples. Si nilisahau nilifiwa. Mi nikatoka nikaenda mle mkutano. Sikumbuki nimefiwa. Na hiyo mkutano tulikuwa tunazoea. Sasa mi nikajipeleka tu kwa mkutano ya couples ya wale wanandoa. Kufika mama moja akaninyemelea. Alikuwa ni kama ushers wa kanisa, akaniambia, wewe si wa hapa. Nikamwambia, oh, sistahili kukaa hapa. Akaniambia hapana. Hebu niwaambie, moyo wangu ulifujika, nikatoka. Nikitembea kwenda nyumbani nikasema, Ngai, sasa mi niko wapi? Why am I? Ni singles, ni widows, hakuna programu ya widows. Niko kwa couples, nimefukuzwa. Where am I? Do you know, nilikawia bila kwenda kanisa. Na ndio nikaamua kwenda kwa Bishop Margaret mahali sijulikani.
Margaret alikuwa ananijua mbeleni. Kwa kuna brother in law alikuwa na preach na yeye na nilikuwa naendaga sometime fellowship. Nikaenda nikajoin hiyo church. Ni aibu na stigma. Ukisikia stigma, stigma inakufanya ujue. Sikujua. Ile stigma, nikaenda huko, nikajoin church. Na nikawa sasa niko sawa. Nikaendelea na maombi, na maombi, na maombi. Nikaanza kurecover. Nikaheal. Naanza kuheal spiritually, mentally, kwa roho. Na nikaona watu pale wananibless, wananikubatia, wananielewa. Na hebu niwaambie wadugu na wadada mnanitazama. Saa hii ukiona mtu ana shida, usimtoroke. Na nimejua kwa nini watu wengi wanajinyonga. Ukikosa kwanza church, ukose mtu wa kukushika mkono mtembee, unaweza kufa. Pale nilijikubali vizuri nikaendelea. Lakini nikaendelea na magonjwa tu. Nagojeka pneumonia, nalala hosi, nalala Kenyatta, nalala Nairobi West Hospital. Magonjwa iniachi sasa ni in and out. Na ikawa naomba maombi sasa nimefunzwa kuomba na Bishop Margaret, kwa kuna prayer very powerful. Naomba na imani. 2022, 202 nikagojeka tena. Hiyo ndio ilikuwa inamalize. Kagojeka pneumonia. Nikalazwa hospitali. Kupimwa, kasemekana sina lungs pande hii. Na ni kwa kweli nikakaa kwa ward karibu 1 month. Nawekwa oxygen. Hizi oxygen saa hii mnaona mnaambiwa hakuna oxygen kwa ajili ya corona. Hizo cylinder kubwa niliwekwa 5.